Kipima ulevi ukipenda kiite Alcoblow, kifaa ambacho kimewakosesha madereva wengi amani, hususan wale wanaopenda kubugia mvinyo. Kwa miaka kadhaa sasa, mamlaka ya NTSA imekitumia kutathmini kiwango cha ulevi miongoni mwa madereva washukiwa, kwani ni hatia kwa yeyote yule kuendesha gari akiwa mlevi. Ila sasa mahakama ya rufaa imeharamisha matumizi ya Alcoblow na kusema kuwa hakuna yeyote anayeweza kushtakiwa kwa msingi wa sheria ya 3 sehemu ya kwanza ya sheria za kifaa hicho. Mahakimu watatu wa mahakama hiyo wakiongozwa na GBM Kariuki wamesisitiza kuwa sheria za kipima ulevi zilitungwa vibaya na haziwezi kumtia mlevi hatiani. Aidha, mahakama hiyo imesema kuwa sheria hizo haziwezi kutumika bila kuzingatia baadhi ya sehemu za sheria ya trafiki. Mahakama imelitaka bunge kutunga sheria zitakazohusisha matumizi ya Alcoblow na sheria za trafiki ili kukihalalisha. Hata hivyo, mamlaka ya NTSA imepuuza uamuzi huo na kusema kuwa madereva watakaoendesha magari yao wakiwa walevi watakamatwa. Patrick Igunza, Nipashe Weekend.